Habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV, jina langu ni Maunga Junior, niko hapa kwa ajili ya kuzungumza yale yote ya kimichezo ambayo yamejili kutokea sehemu mbalimbali. Tunajua kwamba siku ya jana kulipangwa kufanyike dabi ya Kariakoo, lakini bodi ya ligi kutokana na mambo ambayo yaliweza kujitokeza wakaweza kuahirisha, na sasa hivi inasubiriwa tarehe mpya ambayo itapangwa kufanyika kwa mchezo huo. Maneno yamekuwa mengi, kila mtu akijinasibu, huyu akizungumza hili na huyu akizungumza hili, lakini kwa upande wa watani zao wa jadi Yanga wakisema kwamba Simba wamekimbia kwenye huo mchezo. Lakini leo sisi tumemtafuta William Simba, huyu ni shabiki wa Simba kindakindaki, aweze kutuambia je, ni kweli kile kitu ambacho nazungumza watani zao wa jadi ni sahihi kwamba wao ndo ambao wamekimbia mchezo ama ni vipi? Lakini kabla sijaenda kuzungumza na William Simba, nataka nikupatie habari njema kutoka Mandasi Store. Hawa jamaa ni wakopeshaji lakini pia ni wauzaji wa simu wa aina zote, wanapatikana Tanzania mzima. Kwa hiyo kama wewe unahitaji kukopa simu ama una hela cash, tafika kwenye maduka ya Mandasi, wanapatikana Tanzania mzima. Unaweza ukafika pale ukatoa hela cash ukapewa simu yako, ama ukatumia njia ya kukopa. Unafika pale na namba yako ya NIDA na wadhamini na vitu vingine, unapata simu kali kweli kweli. Lakini bila kusahau Pax Transportation, majamaa wa usafirishaji wanatoa mzigo kutoka Dar es Salaam na kupeleka mikoa yote ya Tanzania. Ofisi zao zinapatikana Shekilango, wanapatikana pale Kariakoo, lakini pia wana ofisi zao zingine zinapatikana pale Mwenge. Sasa hivi tukazungumza na William Simba aweze kutuambia kile kitu ambacho wanazungumza watani zao wa jadi ni sahihi. William, kwanza uko vizuri?
Bwana, tunamshukuru Mungu, swaumu inatubana, Kwaresma inatuendesha, mamlaka za soka zinatunyanyasa.
Siku yako ya jana ilishaishaje William?
Bwana, ilikuwa ni siku mbaya sana sana. Tena siku ile ya jana kwa mimi kwa sababu ya mpira nikaona somo yangu itakuwa vizuri sana, lakini ilifikia mpaka kipindi mimi siku ya jana niliharibu mpaka mfungo wangu kutokana na mamlaka za soka. Niliongea maneno ambayo mpaka nikatoka. Kwanza nataka tuombe radhi kupitia mashabiki wa mpira. Naona TFF bado ile swala wanalishukulia kwa udogo. Inatakiwa, nilikuwa natamani zaidi kuona kwenye zile kurasa zao waombe radhi kwa mashabiki wa mpira, pia hata Simba na Yanga kwa kitu ambacho walichokifanya kwa siku ya jana. Wametukosea mno, wameukosea mno heshima mpira. Yaani hata nchi za nje jirani ambao Kenya na Uganda, Burundi na Rwanda waliokuwa wanategemea kuona dabi hii pia inatakiwa wakili msamaha hawa ili kusudi waone kwamba kitu walichokifanya sio kitu cha mpira. Simba, TFF na Yanga wameshindwa kupa mpira heshima yake.
Lakini Ahmed Ally amewaomba samahani mashabiki wote.
Hiyo ndio kiongozi wa mpira. Tunaposema unapotakiwa kuwa na taasisi kubwa kama Simba, inatakiwa uwe na kiongozi bora. Kama Ahmed Ally ameomba, sikuona, basi hilo ndio kitu bora. Hata mimi pia nawaomba radhi kwa wale mashabiki wote wa mpira ambao wametoa fedha zao, wametoa viingilio vyao. Kuna wengine wamegharimu mpaka maisha yao, maskini ya Mungu. Kuna shabiki wametoka Mbeya huko wamekuja kuangalia mpira baada ya lile tamko la serikali la TFF kwenda kutoa kwamba mechi hakuta kuwepo nayo, baada ya ile mioyo kugafirika, akaenda akaigamia nguzo ya umeme ambao amepigwa shoti. Mpaka sasa hivi tunaweza kusema bwana ametoa, bwana ametoa. Watu wamekosti maisha yao, watu wameacha familia zao, lakini wamekuja kuziangalia timu za Simba na Yanga kwa sababu ndio sisi wa mashabiki ni kama waumini nambari moja wa klabu. Lakini jana walichotufanyia hapa mamlaka zinazohusika na soka, nadhani wametukosea mno na wameukosea mpira heshima. Moja kwa moja tukienda kwa Simba. Simba wao wanajiona wako sawa kwenye kanuni, of course sawa, tukisoma kanuni Simba wako sawa. Lakini tatizo la kuigomea mechi, Simba moja kwa moja wanakosa la kujibu. Kwa sababu ile tatizo ambalo lilitokea pale alifanyi mechi kuvunjwa kwa lile tatizo moja kwa moja. Kwa hiyo ukienda kwenye sheria Simba wako sahihi, pia hawako sahihi. Kwenye kanuni wako sahihi, lakini ukija hivi pia Simba angeangalia hata maslahi mapana ya mashabiki zake. Sisi wakina William Simba tumekosti gharama kubwa sana, tumesave hela ndogo ndogo sana, tuje tuione klabu yetu. Kwa sababu tunaponunua jezi, tunapokuja kuwashangilia ndo tunaongeza hamasa na maendeleo ya timu hizi za Simba na Yanga zote. Sisi mashabiki ndio tunaumia zaidi pengine kuliko hata viongozi wa timu. Viongozi wa timu wao kwenye taasisi huko wanalipana mishahara. Sisi wakina William Simba nani anatupa hela? Tunahangaika, tunafanya kazi ngumu ili kusudi tuweze kupata chochote kitu kidogo, tukazisapoti timu zetu, lakini timu zinatunyanyasa, naweza nikasema moja kwa moja. Kitu ambacho kimetokea jana, sidhani hata watu wengine wa nje ya nchi wanatuangalia wanaona kama hili ni taifa ambalo lina wajinga wajinga wengi na linaendeshwa na taasisi za wajinga. Natumia neno ujinga kwa sababu moja kwa moja hata yani ni kitu ambacho hakifikirishi. Kuna matukio makubwa ambayo yanaweza kufanya mechi isichezwe. Lazima taasisi ya TFF na bodi ya ligi wao wana meno kwa hivi vilabu. Kama wataendelea kufuga huu uozo, Simba na Yanga nakwambia wanaenda kuharibu mpira.
Yanga tarehe 8 hii ya mwezi wa 5 2021 kuna mechi ambayo iliongezwa tu muda.
Ndio.
TFF ndo baba wa mpira. Sisi Simba na Yanga ni ndugu ukiachana na hizi jezi ambazo tunazivaa.
Ndio.
Kwa hiyo ni wakati bwana, kuna mistake moja imetokea, tunaongeza lisali moja. Simba wapo, Yanga wapo, ni kitu cha kuelewana. Kwani kuongeza lisali moja ni nini? Simba na Yanga wamewekeza sana kwenye uchawi kuliko kucheza mpira wenyewe. Kwa kuongeza saa moja tu ikaonekana ni shida. Yanga wakafanya mazoezi wakakimbia uwanjani. Mashabiki walipoteza hivi hivi. Inakuja tena tarehe 8 ya mwezi huu wa 3, Yanga nao Simba nao wamegomea kupeleka mechi kwa sababu ambazo naweza kusema sawa wamenyanyaswa Simba moja kwa moja, lakini swala la kuvunjika kwa mechi, mashabiki tena wanaumia, watu wamegaramia hizi mechi.
Ndio.
Azam TV wamefanya haki za matangazo waweze kuuza. Ungeangalia hata sehemu nyingi za biashara watu wameandaa futari kwa ajili waweze kufutulisha watu waweze kupata chochote kitu.
Yeah. Ndio.
Kuna watu ambao mimi mwenyewe nilikuwa na dili langu huko la milioni 10 nikaamua kulisogeza mbele kwa sababu ya kuja kuiangalia klabu ya maisha yangu, klabu ya moyo wangu, Simba Sport Club.
Yeah.
Lakini walivyonifanyia, nadhani wamenikosea na wamewakosea Watanzania wote kwa ujumla ambao wamewekeza, watu wamekosti mpaka maisha yao kuja kwa ajili ya Simba na Yanga. Simba na Yanga, TFF kama hazitakuwa na meno ya kuzing'ata, tunaenda kuharibu soka letu.
Mashabiki wa Yanga wanasema nyinyi ndio ambao mmekimbia mechi. Lina uhalisia kwenye hilo wewe kama shabiki wa Simba?
Dabi ilikuwa haina kipengele kama ilivyotangazwa. Kipengele ameanza kukileta Yanga. Moja kwa moja tunaona Simba alienda kufanya mazoezi. Kwanza Simba na Yanga wao wenyewe wamewekeana utaratibu.
Ndio.
Lakini utaratibu kuna kanuni ambazo zipo na ni sheria duniani kote na FIFA wanazitambua kwamba timu husika, timu mgeni anatakiwa akafanye mazoezi siku moja kabla ya mechi husika na muda ule ule ambao mechi inaenda kuchezwa.
Ndio.
Simba alienda kufanya mazoezi moja kwa moja, mpaka hapo Simba alikuwa yuko sahihi, alienda kufanya mazoezi ya mwisho. Kilichomfanya Simba azuiliwe ni nini?
Shida taarifa inaonyesha nyinyi mlikuwa hamjatoa taarifa kwa timu ya Yanga, kwa uongozi wao, ama kwa mechi commissioner, ama kwa msimamizi wa uwanja.
Msimamizi wa uwanja siku zote hizi kama yeye hatambui ugeni wa Simba kwenda kufika moja kwa moja pale. Simba wamefika sasa na amepigiwa simu na Simba anawatambua kwamba wana mechi kesho. Mbona ilikuwa ni zoezi jepesi tu kama unatumia akili. Unawaruhusu waende wakafanye mazoezi yao ya mwisho, kwa sababu moja kwa moja wewe unajua kabisa ni dabi. Wiki yote hii, mwezi huu wote tunazimba Simba na Yanga, eti wewe useme hauna taarifa, kamishina wa uwanja, sijui meneja wa uwanja, sijui mabouncer. Watu wanajiita makomando, sijui eti wa Yanga wanaenda kulinda uwanja. Kuna makomando wanahitajika kaka kupigana na waasi Kongo huko. Kumbe tuna makomando wengi tu hapa wanaweza kuzizuia timu. Simba kitu kingine ambacho nasema wako sahihi kwa upande mmoja, pale kulikuwa kuna mizozo ambayo naweza nikasema ni wahuni walizuia timu isiende kufanya mazoezi.
Ndio.
Simba wakatumia busara, wakaamua kuachana na ile swala. Wamehangaika pale zaidi ya lisali moja.
Ndio.
Mamlaka za mpira zilikuwa wapi pale? Niliona pia na jeshi, japokuwa of course hawahusiki kwenye mambo ya mpira.
Ndio.
Makomando wa Yanga wanapoendelea kuzuia pale, taasisi za mpira zilikuwa wapi? Viongozi hawakupigiwa simu kwamba Simba wako hapa au wao Simba hawatambui. Moja kwa moja Simba kitu ambacho waliona linaweza likatokea maafa. Wale wahuni ambao walikuwa pale wanaizuia gari ya Simba Sport Club, viongozi wa Simba wangepigia wahuni wengine, sisi sasa wa Simba twende pale tukapambane na wale wahuni wa Yanga. Pale of course matatizo watu yaombewa yanatokea. Ikatokea tu kitu kimoja tu, kifo pale cha mshabiki mmoja wa Yanga. Sio umeelewa?
Mtihani huo.
Ehe, utani ugomvi pale kwa kuzuia basi. Sisi tusingekubali. Kwa nini wazuie basi timu isiende kufanya mazoezi? Moja kwa moja ingetokea kifo pale. Moja kwa moja leo mechi ingekuja ingechezeshwa jioni. Lingetokea tatizo lingine la kibinadamu ndani ya uwanja kama ilivyotokea kwa Kayoko pale.
Ndio.
Kungekuwa kuna vifo vingi, kungekuwa kuna majeraha mengi. Simba wakaona mbali, wakaona kwa sababu tumenyanyaswa, hii mechi haifai kuchezwa. Linaweza likatokea tatizo lingine dogo, tulionekana moja kwa moja tumeshaonewa, timu haikufanya mazoezi, likatokea tatizo la kibinadamu la kocha pale, watu wangekuwa na kazi kubwa sana ya kuzuia hasira za watu.
Ndio.
Simba wakaona hii mechi haipaswi kuchezwa kutokana na hivi vitendo. Mashabiki zetu wanaona na TFF inaona, nadhani hili litapelekwa kwenye taasisi zinazohusika na mpira, litaenda kuna nini. Kitu ambacho Simba na waraumu ni kugairisha mechi. Ile swala of course Yanga walikosea na wale makomando wao wanaojiita makomando wao, lakini Simba hawakupaswa kunaniu mechi. TFF, bodi ya ligi, wanapaswa kuviadhibu hivi vilabu. Simba anakosa, piga nyundo. Yanga anakosa, piga nyundo, ili kusudi mpira wetu uende. Leo hii tatizo angekuwa amefanya Coastal Union, KMC, mpaka sasa hivi angekuwa ameshushwa daraja tayari, pointi zimeenda kwa Kulwa au Doto wa Kariakoo. Simba na Yanga zinaizidi uwezo mamlaka ya soka.
Acha.
Hicho.
Lakini sio umesikia kwamba wale mabouncer ambao walileta fujo watachukuliwa hatua kali.
Na kwa nini TFF yeye ni baba, ni taasisi ambayo inajitegemea? Kwa nini isiweke security wake?
Kwa nini iwe bouncer wa Simba, iwe bouncer wa Yanga? Wao uwanja waweke security kwamba hawa ndo walinzi. Akija Yanga kufanya mazoezi kwa muda wake, mpe uwanja. Akija Simba kufanya mazoezi kwa muda wake, mpe uwanja. Lakini useme mimi ni bondia wa Yanga naizuia Simba isije. Mimi mwenyewe siwezi nikakubali hicho kitendo, Yanga aje kufanya mazoezi kwenye uwanja yani ambao mimi nimeshaufanyia dua. Na kitu kingine pale kilichowekezwa ni uchawi. Yanga moja kwa moja ishategesha mitego yao. Ilionekana Simba akija kukanyaga pale atategua mitego yao. Mganga unaambiwa aliagiza samaki kaka, ni kitu cha ajabu.
Mganga?
Mganga wewe unaambiwa aliagiza samaki.
Kutoka wapi mganga?
Wamezoea damu. Kaka, kuna vitu vingi sana. Na pia naomba wa TFF watoe tamko la haraka hii mechi ifanyike kwenye mwezi huu mtukufu ambao tuko kwa Kwaresma na mwezi mtukufu wa Ramadhani Karimu. Kwa sababu bila hapo huko watakakwenda watacheza uchawi. Sasa hivi hapa hata majini mengi yamefungiwa. Mechi ichezwe kipindi hichi hichi. Aidha kama ikishindikana kabisa basi ndio hiyo mechi ya kufunga pazia la msimu huu wa ligi kuu.
Sasa unasema hivyo wakati wenzako wamesema wao mechi yao na Simba imeisha jana.
Nani wanasema hiyo kauli?
So yangu taarifa hujaona kwenye ukurasa wao wa Instagram pale?
Yanga kaka ni wakubwa sana nchi kama nilivyokuambia, ni watu ambao wanajiona wako juu ya mamlaka. Kaka, TFF imetoa tamko rasmi saa 7 kwamba mechi hakuna. TFF wao ndio baba wa mpira. Yanga wameidharau mamlaka. Yanga wana makosa mengine ya kujibu ukiachana na yale makosa ambayo yalitokea ambayo yamefanya mechi igairishwe. TFF imetoa tamko mechi hakuna. Yanga wameenda kufanya, naweza kusema fujo. Wao wameleta timu ikiwa ina escort, ni kosa nambari 1 hilo. Umedharau mamlaka husika ya soka. Wakapita geti ambalo halifai, wamepita geti D pale kuna geti la kuingilia magari ambalo haliruhusu kuingilia magari, ni geti la mashabiki. Kosa nambari 2 ile. Kosa lingine wametumia king'ora. Ina maana ni fujo hiyo.
Kwanza kuna ubaya mtu kutumia king'ora?
Mechi hakuna, unaenda, ameenda uwanjani, ametumia uwanja ambao siku hiyo hakukuwa na kitu cha mechi. Mechi leo haifanyiki hapa, tumezuia mechi, lakini Yanga akaenda akafanya mazoezi ya mwisho, wakavaa jezi, wakapasha misuli, baadaye wakatoka. Sasa watu waambie mechi ilikuwa ni ngapi ngapi na mabaunsa wao. Ina maana mechi sasa kama wameenda wamepasha, walitoa mpaka kikosi kaka. Walitoa mpaka kikosi. Yaani Yanga walikuwa wanajaribu kuikandamiza Simba kuonesha kwamba hawako sahihi, wao ndo wako sahihi. Lakini TFF ilitoa tamko, kama imetoa tamko mko Aviki, kwa nini mje? Bado wanaendelea kuzidharau mamlaka za soka. Kwa mamlaka zitumie fimbo kuwachapa. Hii sheria isimhukumu Pamba peke yake wala Coastal Union. Mpira tutauharibu.
Ndio.
Akikosea mchezaji wa Yanga muhukumu kutokana na ukubwa wake, na wa Simba hivyo hivyo.
Ndio.
Ukisema Coastal Union awe chini ya sheria, Simba na Yanga ziwe juu ya sheria, mpira wetu hautaenda. Kwa sababu hivi vilabu vingine bado tuna vizazi vingine ambavyo vinakuja. Vitakuwa vina kujifunza nini kama hizi Simba na Yanga zitakuwa zinabebelewa kama mtoto wa mwisho? Simba kama anafaa kupokonywa pointi 3 apokonywe, apewe Yanga magoli 3. Yanga kama anafaa kuhukumiwa, hahukumiwe hivyo hivyo kwa mujibu wa sheria. Tusibebane na Usimba na Uyanga. Haya ni maneno machache ambayo nimeongea, mtu nisiye na sauti. Mashabiki wengine wengi hawapendi kuyasikia, lakini lazima tuzungumze kwa ajili ya faida ya vijaji vijazo, vizazi vinavyokuja.
Ndio. Nakuelewa, yani kama nakuelewa namna gani ambavyo unazungumza kwa hisia kubwa, namna gani unapenda soka liendelee. Nataka tumalize na hili hapa William. Jana kuna mashabiki wengi sana kutoka mikoani. Bila shaka itakuwa ni funzo kwa wale ambao wanatoka mikoani na kuja Dar es Salaam kuja kusupport timu zao. Una nini la kusema kwa mashabiki kama hao? Maana tunaona lawama zimekuwa nyingi sana, unaweza kuwaongelea wewe kama shabiki wa Simba?
Mimi kwanza nawapa pole mashabiki. Na mimi kitu kingine ambacho nakwambia kwa tafiti zangu ndogo ambazo nimefanya, mashabiki ambao wanaijaza Benjamin Mkapa kaka ni mashabiki wa kutoka mikoani.
Ndio. Yeah.
Mashabiki wa Simba na Yanga wa Dar es Salaam tumeshazizoea Simba na Yanga. Hawa akina Chama sisi tunakutana nao mpaka hata baa kitambaa cheupe.
Yeah. Hey.
Tumeshawazoea wachezaji. Mashabiki ambao wana hamu ya kuwaona wakina Mukwala, wakina Dibla Fernandez Mavambo ni wale ambao wanatoka nje ya Dar es Salaam, watu ambao wanatumia gharama kubwa. Sisi mashabiki wa Dar, labda mechi useme bure ndio tunaweza tukaijaza Benjamin Mkapa. Ni mashabiki ambao wanajitoa. Kwa hiyo mashabiki ni kama waumini wa klabu. Waendelee tu kusupport timu zao. Hizi mistakes sisi tutaziongelea sana ili kusudi TFF kule iwe na meno, ili kusudi mambo kama haya yasije yakatokea. Kwa mimi kwa upande wangu nawapa pole sana mashabiki. Waendelee tu kuwa na moyo huo, na hizi ndo timu zetu na soka letu tunasema siku zote kivyetu vyetu. Tunaliendesha soka letu kwa ujamaa sana na undugu. Moja kwa moja TFF inaona ikitoa fine labda kwa Simba itamwasili Yanga au inaweza asiangalie hivyo unapoamua kufanya haki. Wakati ule barabara inatengenezwa hii ya kutoka Mbezi kwenda Kibaha, barabara 4, kulikuwa kuna watu wamejenga kaka mpaka pembezoni mwa barabara, lakini ilikusudi kuwa kuna maendeleo, watu walivunjiwa. Inatakiwa kuna wakati mwingine ulete law ngumu kuzihukumu hizi Simba na Yanga. Achana na kusema huyu yuko pale kiongozi wa fulani wa Tazila. Simba kama wanapigwa faini wapigwe, wakazila wakacheza ligi ya huko. Vivyo hivyo kwa Yanga, yani wang'ate wote wote, isiwe kosa fulani au hukumiwe fulani, kosa fulani hapana.
Kaka, Dodoma Jiji kuna mchezaji mmoja anaitwa Karie alifungiwa kwa kumkanyaga Feisal Salum.
Ndio. Yeah.
Lakini kuna tukio lingine ambalo sio la kiungwana pia amelifanya Baka, Ibrahim Bacca dhidi ya Ruben Lianga.
Yeah. Ndio.
Amependa kupiga nani acrobatic karibu na shingo ya mtu, lakini refari hajampa kadi. Kwa nini hizi mamlaka ziangalie, yani ziwe zinakutana, zinaangalia makosa, sio kwa timu ndogo tu hukumu ndo inatoka. Moja kwa moja mashabiki mimi nawapa pole sana tena sana, wafanya biashara wote, Azam TV, watu wote ambao wamepata hasara kwenye hii mechi ya jana, nawapa pole, na huu ndio mpira wetu wa Tanzania. Sisi tutaongea, mamlaka zitasikia, nadhani zitafanyia kazi. Waziri wa michezo, naomba uyasimamie haya maneno yetu ambayo tunayasema.
Itakuwa ubingwa upo?
Mbio za ubingwa bado zipo. Mbio za ubingwa bado zipo sana. Mechi ya jana ilikuwa inaenda kutoa taswira ya ligi yetu inavyoenda kuwa, lakini watu wametuharibia bwana. Yaani mechi ya jana ndio tulikuwa tunamtawaza bingwa moja kwa moja.
Acha.
Yaani mechi ya jana Simba ndo alikuwa anaenda kuwa bingwa. Kaka, jana wangeingia kwenye 18, tulikuwa na wabana na Klempu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.